Bwana Paul alikuwa ni dalali wa nyumba huko nchini Canada bwana. Na alikuwa ni dalali fulani hivi mjanja mjanja yani. Na nyumba alizokuwa anauza wakati mwingine hata kama zina matatizo anayazibaziba alafu anaongeza cha juu kikubwa. Na miongoni mwa wateja wake wengi walikuwa hawanunui nyumba zake. Walikuwa dakika 5 tu wameangalia wanasepa. Na hilo jambo lilimfanya yeye pamoja na familia yake waishi maisha ya kawaida sana, yani wasiishi maisha ya luxury kwa sababu pesa ilikuwa sio ya kutosha. Siku moja akitoka kazini kwake bwana Paul akapokea simu kwamba mjomba wake amefariki. Mkewe alihuzunika sana ni kusikia mjomba amefariki, lakini moyoni kwa Paul kulifurahi vibaya mno kwa sababu alijua yule mjomba wake alikuwa ni tajiri sana na mali zote za mjomba wake yeye ndiye ambaye atakwenda kudhirithi, kwa sababu mjomba alikuwa hana watoto, hana familia. Basi Bwana Paul akaenda moja kwa moja mpaka kwa mwanasheria wa mjomba wake bwana. Lakini akasikia kwamba mjomba wake pesa zote na mali zake zote alikuwa amezidonate, yani ametoa kama msaada sehemu kwenye vituo vya watoto yatima na vitu vyote, hakuna mtu anayevimiliki sasa. Paul alimind sana, lakini yule mwanasheria akawa amempa mti, akasema mjomba wako amesema nikuachie huu mti. Basi Paul akachukua ule mti kwa hasira nyingi mno. Alipofika nyumbani akauacha nje bwana. Na wakati anapata breakfast, Paul alikuwa bado na hasira za tangu siku iliyopita walivyoonana na yule mwanasheria bwana. Na akawa anawaambia watoto wake, yani mnatumia tumia pesa vibaya sana nyie. Hata kama watoto hawakutumia hela vibaya, lakini jamaa alikuwa na hasira tu. Na Paul alikuwa hawapi kabisa watoto wake pocket money wakiwa wanaenda shuleni na nini. Hadi ikafikia point watoto wameanza kumind mshua, yani hawamkubali hata kidogo. Na muda ule sasa Bwana Paul akaamua kusafisha gereji yake ambako amehifadhi tu mavitu ovyo ovyo, yani kama store. Na alikuwa bado na hasira na mjomba wake, lakini kwa kumheshimu mjomba wake akachukua ule mti na kuweka kule store na akaamua kumwagilia maji bwana. Alipomwagilia alishangaa kuona baada ya kumwagilia tu mti ukaanza kutoa pesa. Bwana Paul akachuma pesa akaiangalia kwa umakini kuangalia hii ni yenyewe au sio. Na muda huo watoto wake, familia yake nikatokea bwana. Jamaa ikabidi aamue kuwaficha ficha pale. Na mtoto wake wa kike alivyotaka kumwagilia pale akamwambia usimwagilie. Baadaye wakaondoka na hakutaka kabisa familia yake ijue kuhusu mpesa pesa wake, yani mti mtoa pesa. Siku iliyofuata baada ya Paul kutoka kazini, alikimbia moja kwa moja mpaka kwenda kwenye store na kuangalia, je, mti umeleta mzigo mwingine? Oya, alishangaa sana na kufurahia jamaa alivyoona maelfu maelfu kwa maelfu ya dola yakiwa yananing'inia kwenye huo mti rafiki. Na akaendelea kuvuna, anavuna pesa kutoka kwenye mti wake, lakini hakuacha kabisa kuficha ile habari mbele ya familia yake. Baada ya siku kadhaa, kuna rafiki yake na anko wake Paul, yani huyu aliitwa Bwana Tim, akamwambia, bwana, mimi nilikuwa rafiki yake sana na mjomba wako, lakini nina NGO, ninaomba utusaidie kuchangia, udonate hela kidogo kama utaweza. Lakini Bwana Paul akachukua cheki na kumwandikia dola 1,000. Dola 1,000 ni kama milioni 2.5 hivi. Bwana Tim alifurahi sana, lakini familia ilishangaa, yani inakuwaje mzee, tunaishi maisha ya ovyo na unamwandikia mtu cheki ya dola 1,000 kweli? Baada ya kuambia ukweli, jamaa akasema nimekuwa nikiuza nyumba nyingi sana kwa kipindi hiki, yani akawapiga uongo mtakatifu. Baada ya muda kidogo kupita, tunaanza kumuona Paul anakuwa tajiri bwana, anakula vyuti tu, nguo zake za zamani tupa chini ya. Na muda huo sasa anaanza kuwapa watoto wake dola 200 kama pocket money. Dola 200 ni kama 500,000 hivi. Na kuanzia hapo familia ikawa na furaha sana, yani mke anampenda mumewe zaidi, si unajua tena pesa ikiwepo wanawake na wenyewe wanabadilika, mapenzi yanaongezeka. Sini na ama na kumuonyesha Bwana Paul, yani sasa hivi amebadilika kabisa, yani hawaziwazi kuhusu vipesa vidogo vidogo. Yeye ni anawaza namna gani atatumia pesa zake, sio namna gani atapata, namna gani atatumia mkwanja. Akanunua kitrekta fulani hivi kwa ajili ya kukatia majani nyumbani. Siku moja bwana rafiki yake Jack akamcheka sana kuhusu gari anayoendesha, gari yake ya zamani. Bwana Paul akasema, pumbavu wewe, usinizingue. Siku hiyo hiyo akaenda moja kwa moja akanunua gari mpya nzuri vibaya mno, lakini alifanya kosa moja, alilipa lile gari kwa cash, kitu kilichomfanya muuza magari aanze kuwa na hofu na huyu jamaa. Ikabidi aende kumripoti polisi kwamba kuna mtu amekuja kununua gari cash, alafu afanani na hizo hela yani, na hiyo gari alilonunua ni ya gharama mno. Na hapo akampa detective mmoja akaanza kufuatilia, akaenda mpaka kwenye ofisi za wauza magari akachukua ripoti na kila kitu, na akaamua kuanza kumfuatilia kwa ukaribu sana Bwana Paul. Na baada ya hapo sasa Bwana Paul siku inayofuata akaenda kazini na gari yake mpya chuma hiyo, yani na turbo, Rafiki yake Paul akamuuliza, oya, umetoa wapi pesa mwanangu ya kuchukua chuma hii? Bwana Paul akasema, mjomba wangu ameniachia pesa nyingi sana za urithi. Sasa nikaona nijipongeze kwa sababu jana ulinicheka. Na alivyorudi nyumbani watoto wake walishangaa na kufurahia, yani mshua umeweza, yani hii chuma hii balaa. Lakini mkewe akaanza kuwa na wasiwasi kwamba huyu bwana hii hela anaitoa wapi? Mbona mimi sielewi? Kama kawaida jamaa akampotezea. Na siku zilivyozidi kwenda mbele ndivyo ugomvi ukaendelea ndani, kwamba mkewe anauliza unapata wapi hela, mbona sielewi? Lakini jamaa kama kawaida akaendelea kumdanganya mkewe. Siku inayofuata asubuhi kama kawaida tena Uncle Tim akaja, na Paul alivyokwenda kumfungulia mlango kama kawaida, Tim akaomba tena mchango, tunaomba bwana donation kidogo nini, si unajua. Lakini siku hiyo Paul alikuwa na mudi mbaya sana, ametoka kuzinguana na mkewe bwana. Sasa akamfukuza bwana Tim na kumwambia, nenda bwana, mimi sina hela za kugawagawa kiovyo kila siku. Baada ya Paul kuondoka kwenda kazini, yule detective akaenda nyumbani kwa Paul na kukutana na mkewe na akaanza kumhoji mkewe, lakini mke wa Paul bwana we akaanza kumdefend mumewe, yani kuhakikisha kwamba mumewe yupo kwenye mikono salama na huyu polisi hamzingui. Kaambia mume wangu ni mfanyakazi bora sana, anafanya kazi kwa nguvu mno, pesa zake ni za kwake, hakuna jambo la uovu lolote analoweza kulifanya. Lakini yule polisi akaendelea na mambo yake, akaenda mpaka kazini kwa Paul, ambako akamuuliza bosi wake Paul kwamba huyu bwana anaendeleaje kazini. Lakini bosi wake akasema ndani ya mwezi mzima sasa Paul hajauza nyumba yoyote mpaka sasa, kitu kilichomfanya huyu polisi aendelee kumwazia vibaya zaidi Paul. Na siku moja akiwa amerudi kutoka kazini, pia mkewe akambananisha kwamba oya, naomba uniambie ukweli, unatoa wapi pesa eh? Utuambie ukweli, mimi unanichanganya sasa hivi. Jamaa akamwacha tena kwenye mataa mkewe pale pale. Jamaa akaenda kule store bwana. Alipofungua mlango wa store alishangaa kuona ule mti umeacha kutoa pesa. Jamaa akaanza kujiuliza, ni nani tena amenifanyia hiki, au nimelaaniwa, kuna kitu nimekosea? Basi akaamua kuanza tena kugawa hela kwa watu. Akaenda tena kwa Tim ofisini kwake na kumpa pesa nyingi sana, na lengo lake lilikuwa ni kuondoa ule mkosi eh? Na Tim baada ya kuona kwamba kijana ameshajifunza, ikabidi ampe maneno ya kiutu uzima kidogo. Na Tim akamwambia kwamba kijana, unatakiwa uanze kushare pesa zako na watu wenye mahitaji, na ukianza kushare pesa kwa watu wenye mahitaji zitakuletea furaha kubwa sana kwenye maisha yako. Bila kusita, bwana Paul akamwaga pesa kibao mezani kwa bwana Tim na kusepa bwana. Lakini kumbe yule polisi alikuwa anamfuatilia, na polisi akaenda moja kwa moja mpaka ofisini kwa Tim. Akashangaa kuona yani mzigo wa pesa umejaa mezani kwa Tim, na akasema kwamba wewe na Tim kuna mambo ya ajabu mnayojihusisha pamoja. Lakini ulipofika usiku sasa, Paul akaenda moja kwa moja mpaka kwenye ule mti wake. Usiku kucha akakaa kule anatafuta kila namna ya njia kujua kwa nini huu mti umeacha kutoa pesa. Akachukua hadi Biblia akasoma kuanzia mwanzo hadi mwisho wa Biblia. Aisee, noma sana, ili tu apate majibu kwa nini mti wake umeacha kutoa pesa. Siku iliyofuata akaenda kwenye duka la kahawa bwana, akanunua kahawa mle kikombe chake, na wakati anatoka akamkuta kuna homeless, kuna mtu asiyekuwa na makazi ombaomba amekaa nje. Jamaa akamkabidhi kama $100 hivi, kama 300,000 fulani hivi nakaribia, alafu akamwachia na ile kahawa yake pale. Jamaa akasepa. Lakini upande wa pili, kumbe yule polisi alikuwa anaangalia kila kitu kinachotokea pale bwana. Na jamaa alivyoondoka tu, yule polisi akaenda moja kwa moja kwa yule homeless, akamkamata yule jamaa na kumwambia kwamba wewe unamsaidia Paul kuuza madawa ya kulevya mtaani hapa. Lakini hakumpata nafasi ya kujieleza huyu jamaa bwana. Upande wa pili nyumbani kwake sasa, familia imekasirika sana kwa sababu Paul alitakiwa kwenda na mwanaye wa kiume kwenye game. Mtoto wake alikuwa anacheza siku hiyo. Sasa ilibidi aende na familia, lakini aliondoka nyumbani hajatoa taarifa. Mkewe akajaribu kupiga simu, jamaa ashiki simu hata kidogo yani. Sasa mkewe pamoja na wanaye ikabidi watoke waende kumfuata, wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye warehouse moja hivi kwenda kumwangalia bwana Paul. Na walipofika huko bwana Paul alikuwa hayupo. Wanavyoendelea kumtafuta, kuna sehemu fulani hivi Paul baada ya kuziba ile eneo akaweka tu kitambaa bwana, ambapo mtoto wake wa kike akaanguka bwana, akaangukia upande wa pili. Na pale Paul ikabidi ajilaumu sana kwa sababu kila kitu amekuwa akichukulia kirahisi rahisi tu, mpaka sasa mtoto wake ameumia bwana, na mtoto wake akawa amelazwa hospitalini, na bosi wake akawa amemfuata hadi huko hospitalini, akamind sana yani mpaka akataka kumtia ngumi ya uso yani. Baadaye akasepa. Baadaye akiwa amekaa na mkewe, jamaa akaanza kulia yani kwamba mke wangu nisamehe, nimekuwa nafanya mambo mengi mengi ya kipuuzi kama mtoto mdogo na nini bila hata kujua outcome zake zitakuwaje baadaye. Lakini mkewe alikuwa ni mwanamke mzuri sana, kabidi amsamehe tu jamaa na kumwambia basi tuanze maisha mapya mume wangu. Na siku iliyofuata mtoto wake akaruhusiwa kurudi nyumbani, na alikuwa ameumia mkono, na baadaye akaomba msamaha tena kwa mtoto wake wa kiume na kumwambia nitakuwa na wewe muda wote na sitoacha kwenda kwenye game yoyote utakayocheza. Na bwana Paul akawa amegundua kwamba familia ni kitu cha msingi sana kuliko kitu chochote. Unajua ukishaanza kukamata mapesa mengi alafu yakapotea Unaanza kuona kila mtu ni wa muhimu kwenye maisha yako sasa. Lakini kabla ya mambo kuchangamka, yule polisi akawa amekuja na polisi mwingine, wakamkamata bwana Paul na kwenda kumweka lock up. Lakini akiwa mle ndani bwana akakutana na yule homeless na bwana Tim naye akiwa amekamatwa, wote wakiwa wamewekwa chini ya ulinzi. Na bwana Tim akamwambia bwana Paul kwamba kijana, ninajua kila kitu kuhusu mti wa mpesa pesa, na mimi ndiye niliyempatia mjomba wako ule mti, kwa sababu kuna kipindi fulani mjomba wako alikuwa anapitia mambo magumu sana, nikampa huo mti, nikamwambia aulinde, na siku moja aje ampatie mtu anayemwamini zaidi kwenye maisha yake, akakupa wewe. Lakini baada ya kuupata huo mti, mjomba wako mti ulimwendesha sana, maisha yake akabadilika, akaanza kuishi ovyo, akawatesa watu kwa sababu alikuwa na pesa nyingi sana. Lakini mimi nikamsaidia, nikampa counseling na nini, na baada ya kuelewa baadaye akaanza kutumia pesa vizuri, akaanza kusaidia watu wenye mahitaji. Muda wote yeye alikuwa ni mtu wa kusaidia watu wengine wanaohitaji msaada, na alifanya vitu vyote ambavyo vilimfanya awe na furaha maishani. Na baadaye akafariki, na akamwambia kwamba ninakushauri na wewe ufanye hivyo hivyo, itakusaidia maishani mwako kote na hautopata shida tena, utakuwa ni mtu mwenye furaha. Lakini baada ya muda mfupi tu wakaja wote wakaachiwa. Na hapo ndipo alipokuja kugundua kwamba ni rafiki yake Jack ambaye alimtoa baada ya kudanganya polisi kwamba yeye pamoja na rafiki yake waliuza nyumba nyingi sana huko New York na ziliwafanya wapate pesa nyingi mno. Lakini kumbe si kweli, ila yeye Jack ndiye aliyeuza nyumba, hakuwa pamoja na Paul. Alidanganya tu ili aweze kumuokoa rafiki yake. Na hapo sasa detective akawa ameacha kabisa kumfuatilia bwana Paul baada ya kujua kwamba utajiri wake umetokana na uuzaji wa nyumba nyingi sana huko New York. Na kuanzia hapo sasa bwana Paul akaanza kwenda hadi kanisani bwana, anatoa misaada huko nini, misaada kwa watoto, kwa vitu vingi sana akawa yeye anachangia. Siku nyingine bwana Tim akawa ameorganize michango yake pale na yeye, na Paul akawa amekuja kuongea, na wakati anaongea akazungumza mambo mengi aliyoyapitia kwa huzuni kubwa sana. Na baadaye akasema nitauza ile gari yangu ya thamani na hela yote nitakayouza kutoka kwenye ile gari nitaitoa kama mchango kwenye hii organization. Wakampigia makofi sana, hadi rafiki yake Jack akawa amefurahi sana kumuona mshikaji wake anafanya vitu vya maana kama hivi. Na baada ya pale bwana Paul akasema mimi sitaki tena kuishi maisha yenye pesa nyingi sana. Akachukua ule mti wa mpesa pesa akamkabidhi bwana Tim, na yeye na familia yake wakaamua kwenda kuishi mji mwingine, maisha ya furaha zaidi, wakaondoka kabisa. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike filamu zetu. Alamsik.